Historia ya Fidel Castro. Fidel Castro alitwaa Cuba kama taifa lenye mfumo wa chama kimoja kwa takribani nusu karne. Tawala za kijamaa zilianguka kote duniani, lakini Castro aliendelea kupeperusha bendera nyekundu karibu na maadui zake wakubwa, Marekani. Kiongozi huyo mwenye utata alisifiwa na wafuasi wake kama kiongozi wa ujamaa, askari, mwanasheria ambaye alirejesha Cuba mikononi mwa watu. Lakini alikabiliwa na shutuma kwa kuwazima wapinzani wake kwa njia ya mateso na kwa kuwa na sera ambazo ziliporomosha uchumi wa Cuba. Fidel Alejandro Castro Ruz alizaliwa tarehe 13 ya mwezi wa 8 ya mwaka 1926 nje ya ndoa ya familia ya mkulima Angel Maria Batista Castro ambaye alihamia Cuba kutoka Uhispania. Mama yake Lina Luz Gonzalez alikuwa kijakazi aliyefanya shughuli za shamba, baadaye alikuwa mpenzi wa baba yake na baadaye baada ya kuzaliwa Fidel Castro akawa mkewe. Castro alisoma katika shule ya Kikatoliki mjini Santiago kabla ya kujiunga na chuo kilichoendeshwa na makasisi wa Jesuit kilichopo El Colegio de Belen jijini Havana. Hata hivyo, alishindwa kimasomo na badala yake alipendelea kutumia muda mwingi katika shughuli za michezo. Ilikuwa wakati anasomea sheria katika chuo kikuu cha Havana katikati ya miaka ya 1940 ndipo alipokuwa mwanaharakati wa siasa na kuimarisha ujuzi wake wa kuzungumza hadharani. Malengo yake yalikuwa ni pamoja na serikali ya Cuba iliyoongozwa na Ramon Grau ambayo ilikuwa ina shutuma za ufisadi kwa wakati huo. Ghasia na maandamano ya upinzani ziligeuka kuwa maisha ya kila siku ya Castro, akajipata akilengwa na polisi. Pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliopanga njama za mapinduzi za kumng'oa madarakani Rafael Trujillo, kiongozi mrengo wa kulia wa Dominican Republic, lakini jaribio hilo lilishindwa baada ya Marekani kuingilia kati. Mnamo mwaka 1948 Castro alimuoa Mirta Diaz Balart, mwanaye mwanasiasa tajiri nchini Cuba. Mbali na kumtia msukumo wa kujiunga na wasomi wa nchi, aligeuka na kuwa na itikadi za Kimarxisti. Aliamini matatizo ya Cuba ya kiuchumi yaliyokuwa ni matokeo ya ubepari usioweza kudhibitiwa, ambapo unaweza kutatuliwa tu kwa mapinduzi. Baada ya kuhitimu masomo, Castro alizindua shughuli za kisheria, lakini zilishindwa kufanikiwa na aliendelea kuingia katika mzozo wa madeni. Alisalia kuwa mwanaharakati wa kisiasa akishiriki katika misululu na maandamano ya mara kwa mara ya ghasia. Mnamo mwaka 1952 Fulgencio Batista alifanya mapinduzi ya kijeshi yaliyomng'oa madarakani rais wa Cuba Carlos Prio. Sera ya Batista ya uhusiano karibu na Marekani na kukandamiza mashirika ya kiujamaa vilikuwa pingamizi kwa imani za kimsingi za siasa za Castro. Baada ya kushindwa kisheria, Castro alibuni shirika lililoitwa The Movement lililoendesha shughuli zake kisiri kwa lengo la kumng'oa madarakani Batista. Cuba palikuwa ni mahali pa watu matajiri kujivinjari na nchi iliongozwa kwa kiasi kikubwa na magenge ya wahalifu, ukahaba, wacheza kamari na walanguzi wa mihadarati vilivyokithiri. Mwezi Julai ya mwaka 1953, Castro alipanga shambulio dhidi ya kituo cha kijeshi cha Moncada karibu na Santiago ili kupora silaha kwa ajili ya kuzitumia katika harakati za kivita. Shambulio lilishindwa na wanamageuzi waliuawa na kukamatwa. Castro alikuwa ni mmoja wa wafungwa kadhaa waliofikishwa mahakamani mnamo mwezi Septemba ya mwaka 1953. Castro alitumia muonekano wake mahakamani kutangaza maasi yaliyotekelezwa na jeshi, jambo ambalo baadaye lilimpa umaarufu hususan miongoni mwa waandishi wa habari wa kigeni ambao waliruhusiwa kuhudhuria kesi hiyo. Alihukumiwa kifungo cha miaka 15 jela. Baadaye aliachiliwa huru kufuatia tangazo la huruma la jumla mnamo mwezi Mei mwaka 1955 baada ya kutumikia kifungo hicho kwa miezi 19 peke yake katika mazingira bora kiasi. Katika kipindi kifupi hiki gerezani, alimtaliki mke wake na kujiimarisha zaidi katika sera za Kimarxist. Kutokana na Batista kuendelea kuwataka wapinzani wake, Castro alitorokea nchini Mexico kuepuka kutiwa nguvuni. Huko alikutana na mwanamageuzi kijana aliyeitwa Ernesto Che Guevara.
Mnamo mwezi Novemba ya mwaka 1956, Castro alirejea tena Cuba akiambatana na wanajeshi 81 kwenye ndege iliyokuwa na uwezo wa kubeba watu 12 peke yake. Makao makuu ya chama yalitafuta hifadhi katika milima ya Sierra Maestra. Kutoka kwenye ngome hii, Castro alizindua vita vya misituni dhidi ya utawala wa Havana. Tarehe 2 Januari ya mwaka 1959, jeshi la waasi likaingia katika mji mkuu wa Cuban. Batista akatoroka. Mamia ya wafuasi wa zamani wa Batista walinyongwa baada ya kesi ambazo wageni wengi waliziona kuwa hazikuwa na haki. Castro alijibu kwa kusisitiza kwamba haki ya mageuzi haina misingi ya kisheria ya kubadili tabia ama mawazo, bali inazingatia uwajibikaji na wa maadili. Serikali mpya ya Cuba iliahidi kurejesha ardhi kwa watu na kulinda haki za maskini. Lakini mara moja serikali ilianza kulazimisha mfumo wa chama kimoja cha siasa. Mamia ya watu walitupwa jela. Maelfu ya wa Cuba, hususan wenye kipato cha kadri, wakalazimika kuikimbia nchi yao. Castro alisisitiza kwamba fikra zake zilikuwa ni bora na zinajali kwanza maslahi ya watu wa Cuba. Hakuna ujamaa au umarxisti, bali uwakilishi wa demokrasia na haki ya kijamii katika mpango bora wa uchumi, alisema wakati huo. Mnamo mwaka 1960, Fidel Castro aliwapatia uraia wa Marekani wote waliokuwa wanamiliki biashara katika kisiwa hicho. Katika hatua hiyo, utawala wa Washington ulimwekea vikwazo vya kibiashara vilivyotarajia kudumu kwa karne ya 21. Castro alidai kuwa alilazimishwa kuingia katika mikono ya muungano wa Kisovieti na kiongozi wake Nikita Khrushchev, ingawa baadhi ya wachanganuzi walisema aliingia katika muungano huo wa USSR kwa utashi wake mwenyewe. Iwe sababu yoyote ile, taifa la Cuba liligeuka kuwa uwanja wa mapambano ya vita baridi ya dunia. Mwezi Aprili mwaka 1961, Marekani ilijaribu kuipindua serikali ya Castro kwa kuwapa mafunzo wanajeshi binafsi wa Cuba waliokuwa ukimbizini ili kuvamia kisiwa hicho katika mwambao wa Pigs. Vikosi vya Cuba vilikabiliwa na majeshi ya uvamizi na kuwaua wengi, huku 1000 wakikamatwa. Fidel Castro alikuwa ameonja mamlaka kwa njia ya damu, kwa hivyo asingeweza kuwasamehe. Mwaka mmoja baadaye, ndege za uchunguzi za Marekani ziligundua makombora ya Usovieti wakati zilipokuwa njiani kuelekea maeneo ya Cuba. Dunia ilishtushwa sana na uwezekano wa kutokea vita ya nyuklia. Msululu wa maeneo yenye makombora ya masafa marefu ya kivita sasa yanaandaliwa katika kisiwa kilichofungwa. Lengo la ngome hizi za makombora haliwezi kuwa lingine zaidi ya kutoa uwezo wa kufanya mashambulio ya nyuklia dhidi ya mataifa ya Magharibi, alionya Rais John F. Kennedy wa Marekani kwa wakati huo. Mataifa yenye nguvu duniani yalibaki kushuhudia kinachoendelea, lakini Rais Khrushchev pekee ambaye aliweza kuchukua hatua kwanza na kuondoa makombora yake nje ya Cuba baada ya Marekani kukubali kuondoa kisirisiri silaha zake kutoka Uturuki. Fidel Castro hata hivyo alikuwa tayari ni adui wa Marekani namba moja. Maafisa wa ujasusi wa Marekani yani CIA walijaribu kumuua katika kisa kilichojulikana kama Operation Mongoose, ambapo mbinu mojawapo ilikuwa apewe sigara iliyo imesheheni vipulizi. Mbinu nyingine zilikuwa za kushangaza, ikiwemo moja ya kumfanya ndevu zake zianguke ili kumfanya awe na sura ya kutoheshimika. Muungano wa Usovieti ulimwaga pesa ndani ya Cuba, ulinunua mavuno ya sukari yaliyozalishwa kisiwani humo na meli zake kurejea zimesheheni bidhaa nyingine kama vile chakula kilichokuwa kinahitajika ili kukabiliana na vikwazo vya Marekani vya kibiashara. Licha ya utengenezaji wa msaada kutoka mataifa ya Usovieti, Castro aliongoza Cuba kuwa taifa jipya lisilokuwa na mfungamano wowote ule. Hata hivyo, aliegemea sana Afrika ambako alituma majeshi kuunga mkono wapiganaji wa msituni waliokuwa na sera za kimarxisti katika nchi za Angola pamoja na Msumbiji. Katikati ya miaka 1980, hata hivyo, siasa za dunia za maeneo zilibadili mkondo wake. Ilikuwa ni enzi ya Mikhail Gorbachev. Sera za glasnost na perestroika na zilidhihirika wazi kuwa ni kinyume na mageuzi ya Castro. Utawala wa Moscow ukakata uhusiano wa kiuchumi mara moja na Cuba.
kwa kukataa katakata kununua sukari ya Cuba. Akiwa bado chini ya vikwazo vya Marekani na kukatwa kwa huduma muhimu za mataifa ya Usovieti, uhaba wa kudumu wa bidhaa na ukosefu wa akiba ya bidhaa vilidhihirika ndani ya Cuba. Jazba ilipanda huku misururu ya kupata ikiendelea kurefuka. Taifa ambalo Fidel Castro aliita lililoendelea zaidi duniani, hali ya maisha ilikuwa ni mbaya. Katikati ya miaka 1990, Wacuba wengi walikuwa wamechoshwa na hali ya nchini mwao. Maelfu walianza kutoroka kupitia njia ya maji hadi Florida wakiwa na ndoto ya kuishi maisha bora zaidi. Wengi walikufa maji, lakini ilikuwa ni kura tosha kutokana na imani na Castro. Hata hivyo, Cuba ilirekodi baadhi ya mafanikio ya kufurahisha ndani ya nchi. Huduma bora za matibabu zilitolewa bure kwa wote na viwango vya vifo vya watoto wachanga vililinganishwa na vile vya mataifa matajiri duniani. Katika miaka iliyofuata, Castro alionekana mtulivu. Mwaka 1998 alitembelewa na Papa John wa Pili, jambo ambalo halingeweza hata kufikiriwa miaka 5 ya awali. Wakati huo Papa alilaumu Cuba kwa ukiukaji wake wa haki za binadamu na kumwaibisha Castro mbele ya vyombo vya habari duniani. Fidel Castro alikuwa amebuni utambulisho wake kama mjamaa wa Caribbean ambao kwa miaka 10 iliyopita alilazimika kuukumbatia. Pole pole alianzisha mabadiliko machache ya biashara huria ili kulinda mageuzi yake. Julai 31 ya mwaka 2006, siku chache tu kabla ya maadhimisho ya mwaka wake wa 80 wa kuzaliwa, Castro alikabidhi mamlaka ya muda kwa Raul baada ya kufanyiwa upasuaji wa dharura wa utumbo. Afya yake iliendelea kudhoofika. Mapema mwaka 2008, Castro alitangaza kwamba hatakubali nyadhifa za uraisi katika mkutano mkuu ujao wa kitaifa. Katika barua iliyochapishwa katika gazeti rasmi la kiujamaa, alikaririwa akisema, ni kudanganya nafsi yangu kuchukua majukumu yanayohitaji kutembea na kujitolea wakati siko katika hali ya kimwili inayoniruhusu kufanya hivyo. Alijiondoa. Ni kudanganya nafsi yangu kuchukua majukumu yanayohitaji kutembea na kujitolea wakati siko katika hali ya kimwili inaruhusu kufanya hivyo. Taratibu alijiondoa kwa kiasi kikubwa katika maisha ya umma, huku akiandika taarifa zilizochapishwa katika vyombo vya habari vya kitaifa chini ya kichwa cha habari Tathmini ya maisha ya Amir Fidel. Alijitokeza tena mwezi Julai mwaka 2010 alipoonekana mbele ya umma tangu augue, akiwasiliana na wafanyakazi na kuhojiwa na televisheni ambapo alijadili kuhusu hali ya wasiwasi baina ya Marekani na Iran pamoja na Korea Kaskazini. Mwezi uliofuata Castro alitoa hotuba yake ya kwanza katika bunge la taifa baada ya miaka 4, akitaka Marekani kuacha kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Irani au Korea Kaskazini, akionya kutokea kwa maafa ya nyuklia ikiwa uhasama utazidi. Alipoulizwa ikiwa Castro anaweza kuingia tena katika serikali, waziri wa utamaduni Abel Prieto aliambia BBC, nadhani wakati wote amekuwa katika maisha ya siasa za Cuba, lakini hayuko serikalini. Wakati wote amekuwa makini kwa hilo. Vita vyake vikuu ni kuhusu masuala ya kimataifa. Tangazo la Rais Obama la Disemba 2014 la mwanzo wa kumalizika kwa vikwazo vya Marekani vya biashara na vinginevyo lilionekana kama matumaini katika kile kilichokuwa na uadui wa nusu karne ya uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Castro aliafiki hatua hiyo, alieleza kuwa ni hatua nzuri ya kutafuta amani ya kikanda, lakini hakuiamini serikali ya Marekani. Wakati wa Cuba wengi bila shaka hawakumpenda Castro. Wengine walimpenda kwa dhati, walimuona kama David ama Daudi ambaye aliweza kukabiliana na Goliati Marekani. Kwao Castro alikuwa ni Cuba na Cuba ilikuwa ni Castro.